Stars na Simba endapo Jonathan Sowah atajiunga klabu ya Simba. Zipo tetesi zinaonyesha wazi kwamba Leonel Ateba anaweza kaondoka kwa sababu kuna ofa nyingine imeshapatikana kumuhusu yeye. Je, akipata nafasi hii pengine kwanza tuanze kuangalia, inawezekana ni demand kutoka kwa mwalimu Fadlu Davids kwamba anahitaji mshambuliaji aina Jonathan Sowah.
Yeah, kwa sababu ukijaribu kufanya tathmini unaweza kugundua ya kwamba ilikuwa ni jambo jepesi sana kumfanyia scouting Sowah kwa sababu kwanza alikuwa anacheza kwenye ligi ya NBC na bahati nzuri pia Fadlu amebahatika kumshuhudia kwa sababu Singida amekutana na Simba kwenye zaidi ya michezo miwili ndani ya msimu wa 2024 kuelekea 25. Kwa hiyo ukimwangalia Sowah, profile yake inajieleza. Moja ni aina mshambuliaji ambaye anakupa hiyo garantia ya kufunga magoli, lakini kitu kingine ambacho Sowah anaweza akakupa ni hali yake ya upambanaji kiwanjani. Amekuja dirisha dogo ndani ya Singida Black Stars, lakini angalia kile kitu ambacho amekitoa ndani ya Singida. And then ukiangalia mazingira yaliyopo Singida na mazingira ambayo yalikuwepo Simba kiuchezaji, hakuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu magoli mengi ambayo Sowah pia ameyafunga akiwa na Singida Black Stars, ukiondoa magoli aliyoyafunga kwenye mikwaju ya penalty, kuna magoli mengine ameyafunga kwenye transition, unanielewa, kwenye mabadiliko. Labda Singida walikuwa katika tukio la kushambuliwa and then wakafanikiwa kuuokoa ule mpira na wenyewe wakajaribu kujibu shambulizi. Unahitaji mshambuliaji ambaye ana ufanisi mbele ya lango, unahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kushambulia nafasi kwa usahihi zaidi, mtu ambaye anaweza akaja akalink up kutengeneza muunganiko na wenzie kwenye midfield. So anakupa hicho kitu. Na kitu kingine ni aina mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kutawala eneo la mwisho. Sowah si mchezaji ambaye ni standing striker peke yake, ana hiyo mobility, ana uwezo wa kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia chini ya Fadlu ni kumtumia golikipa pamoja na mshambuliaji kutengeneza faida ya idadi kiwanjani endapo Simba anahitaji kutengeneza mazingira ya kuhama na mpira kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Kivipi? Yani goalkeeper na mshambuliaji kutengeneza faida ya idadi?
Simba wanapendelea zaidi kutawala mchezo na ukihitaji kutawala mchezo ni lazima utake risk kuanza kujenga mashambulizi yako kutokea nyuma. Tunazungumzia timu inapokuwa na mpira na kwenye build up, kwa maana kujenga mashambulizi kutokea nyuma, unacheza baadhi ya mechi ambazo tuchukulie tu michuano ya kimataifa ni unakutana na timu nyingi ambazo zina kupress ama zinaweka pressure kuanzia mstari wa juu zaidi, hawakupi muda na nafasi kwenye mpira. Na Simba mara nyingi wakiwa wanajenga mashambulizi yao wanakuwa na watu wanne nyuma, ma center back wawili na full back wawili, na mara nyingi full back mmoja huwaga na advance zaidi, kwa maana Shomari Kapombe anasogea juu zaidi, lakini Zimbwe kuna usawa fulani wa katikati ya kiwanja kushuka chini kidogo, anakuwa anajiposition pale, au mara nyingi anakuwa chini kabisa. Mwalimu anachohitaji ni kwamba golikipa anapaswa kuongeza idadi, kwamba endapo wapinzani wamekuja kwa press wachezaji wetu kuanzia kwenye eneo letu, golikipa anapaswa kuwa extra, I mean spare man, mchezaji wa ziada ambaye una uwezo wa kupasia mpira na una uwezo wa kusaidia timu yetu kupenetrate ama kupenya kwenye hii pressure ya mpinzani.
Mtu wa ziada.
Lakini kwa mshambuliaji anatakiwa kuongeza idadi endapo timu imevuka kuanzia mstari wa kati. Why? Ni kwa sababu mshambuliaji anapaswa kudrop ama kushuka kwenye eneo la kiungo ili kutengeneza faida kwenye lile eneo, kwa sababu unakuta viungo wa Simba wanakuwa marked, wanakabwa kwenye lile eneo. Kwa hiyo wakati wakina Fabrice, wakati huo sasa wakina Kagoma wanataka kuprogress mpira kuelekea mbele ili kupata mtu wa ziada, ni mshambuliaji lazima anatakiwa kudrop kwenye ile eneo la midfield, na hata kama yeye pia akifanyiwa marking kwenye ile eneo, faida ambayo anaitoa ni kujaribu pia kuharibu ule mstari wa ulinzi wa timu pinzani, ambapo unahitaji viungo washambuliaji wako wawe wafanisi, na mtu ambaye alifanya hiyo kazi kwa ufasaha zaidi msimu uliopita ni Jean Charles Ahoua. Pamoja pia na Chasambi nilikuwa namuona akipata nafasi, uwezo wa kushambulia ile space ambayo inapatikana nyuma ya mstari wa ulinzi wa wapinzani, ama endapo mstari wao unakuwa haupo katika mpangilio maalum. Lakini ukimwangalia Sowah, ndakupa mfano mechi ambayo pia walikutana na Simba.
Na Simba wenyewe
Ni mechi ilikuwa ya FA.
ilikuwa kombe FA.
Yeah. Ni Sowah ambaye aliwavuruga sana Simba. Sio yeah.
Hata kwenye ligi mechi ambayo Simba alishinda goli 1-0.
Kuna magoli, kuna penalti ambazo kama Singida walinyimwa kwenye ule mchezo. Ya, hata ni mchezo ambao pia aliwasumbua sana.
Yeah, ukichukulia mfano wa huo mchezo, angalia namna Sowah ambavyo alikuwa ana operate kwenye ule mchezo. Kwenye midfield kama nakumbuka vizuri alikuwa bwana mdogo Kevin Nashon, alikuwa Morris Chuku, lakini pia alikuwa Emmanuel Keyekeh kwenye midfield, na pia Sowah alikuwa anaongezeka kwenye eneo la midfield. Na kama unakumbuka vizuri, bila mpira Simba mara nyingi wanakuwa na watu wanne nyuma, wanne katikati ya kiwanja, watu wawili mbele. Kwa kwenye midfield pale panakuwa pana watu wawili. Walichokuwa nakifanya Singida ni kujaribu kuwa na faida ya watu wengi kwenye eneo la kiungo ili kuwaharibu kabisa Simba kwenye mstari wa viungo. Na ukiangalia Kagoma na Fabrice walikuwa wanakutana na wakati mgumu kwa sababu Sowah anakuwa nyuma yao, Emmanuel Keyekeh anakuwa nyuma yao, and then mbele kuna Morris Chuk pamoja na Kevin Nashon. Kwa walichokuwa nakifanya Sowah ni kujaribu kukaa kwenye maeneo finyu zaidi, kucheza kwenye pressure kubwa zaidi, na si kila mchezaji anaweza kucheza kwenye pressure kubwa kiza. Kwa hiyo Sowah, angalia anavyo receive mpira and then alikuwa na uwezo wa kusoma nyakati uwanjani, wapi apasie, wapi afanye movement, and then angalia hata goli ambalo liliwafunga Simba. Alikuwa katikati ya walinzi wawili, angalia ile first touch yake ni kama alimpoteza mlinzi wa kwanza and then akabakia na mlinzi mmoja. Ukishamwacha Sowah na mlinzi mmoja ni tatizo, kwa sababu yuko more strong, ana nguvu, ana hiyo kasi ya ziada, lakini ana maarifa na ufanisi mbele ya goli, na of course akaweka mpira wavuni. Kwa hiyo nafikiri Fadlu mwenyewe tu atakuwa ameona ni mchezaji ambaye kama tutafanikiwa kumsajili inaweza ikawa ni profile ambayo inatufaa, kwa sababu majukumu mama anatekeleza kwa maana ya kufunga, majukumu ya ziada kwenye kuzuia Sowah na kuofa hiyo energy, uwezo wa kupress kuanzia mstari wa juu, ana uwezo wa kutrack back, ni athletic player, ana nguvu, ana hiyo kasi, ana uwezo wa kushindana, ni dominant hewani, ana uwezo wa kuwini mipira ya juu, ana uwezo wa kushinda mipira ya kugombania kwa maana mipira ya chini. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji mzuri, hahitaji maelezo mengi sana kwa sababu kila mtu alikuwa na mshangao kutokana na kile ambacho amekifanya. Kafika dirisha dogo, lakini performance yake ni kama iliwastaajabisha watu wengi, kwa watu ambao labda walikuwa wamfahamu, lakini kwa watu ambao walikuwa wanamfahamu, of course ilikuwa labda ni sehemu ya kile ambacho amewahi kukifanya. Inawezekana kufikia kwenye hiyo level, lakini kwa progress yake ulikuwa unaona huyu ni mshambuliaji ambaye akiendelea kupata muda zaidi kuna kitu chanya anaweza akakiofa uwanjani.